OpoaTV, sauti ya wote.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
taifa la wote,
Maslahi ya wote.
shusha tanga, safari safari, Kube, shusha tanga, safari safari.
Pandisha Tanga. Iendelee, iendelee. Pandisha Tanga. Iendelee, iendelee.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Exam Mapande Exam, ndiyo majina walioniita wazazi wangu hawakukosea. Jina la kisiasa naitwa Mwana Kindakindaki ndani ya siasa za mji wa Kahama. Ni mwenyekiti wa chama makini cha siasa, mstaafu wa mkoa maalum wa kichama Kahama. Niko hapa kwa kazi moja tu, kazi ya kumnadi mgombea wa mtaa wa Shunu, kazi ya kumwombea kura mgombea wa mtaa wa Shunu. Ndugu zangu watu wa Hongwa, hatukuja kwenye viwanja vya kwenu kuja kufanya ngonjera, hatukuja kwenye viwanja vya kwenu kuja kufanya maigizo, hatukuja kwenye viwanja hivi kuja kuleta vichekesho. Tumekuja kwa jambo muhimu na la msingi, na jambo lenyewe ni kuitenga na kuijenga serikali ya watu wa Shunu. Leo tumeanza rasmi kwenda kwenye mbio za kuwapima wananchi wa Shunu uwezo, uelewa na ufahamu dhidi ya Shunu yao. Leo tuko Hongwa, kesho kutwa tutakuwa Shunu Center, siku itakayofuatia tutakuwa Tenki la Maji. Nafikiri ratiba inasema hivyo. Kote tutakwenda kupeleka salamu. Nini dhamira yetu ya uwepo na mikutano hii katika mtaa wa Shunu? Mimi Kube simzungumzi kama Kube, na sina sababu ya kumwongelea sana kwa sababu alishajiongelea. Ninauzungumza mtaa wa Shunu na madhila yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka mitano. Ndani ya kipindi cha miaka mitano iliyopita, amesema katibu wangu wa jimbo, ilikuwa ni kipindi cha giza. Mimi ninaogopa kusema ni kipindi cha giza, kilikuwa ni kipindi cha maafa na madhila makubwa kwa watu wa Shunu. Na hili ninalisema pasina kupepesa. Sina ninayemwogopa zaidi ya Mungu aliyeniumba. Sina ninayemhofia zaidi ya Mungu kwenye kudai haki. Ukishindwa kusimama kwa unyonge wako, Mungu atakulipia yale machozi yako na masikitiko yako. Watu wa Shunu Mungu kawalipieni, lakini bado anawapima tena kuona kama mna uwezo wa kurudia makosa mliyoyafanya katika kipindi kilichopita. Kuna watu wamekosa maeneo ya kuishi ili hali ya kwamba walikuwa na nyumba zao Shunu. Kuna watu wameacha ndoa zao ili hali ya kwamba walikuwa na wake zao Shunu. Kuna watu wamefarakana na familia ili hali walikuwa na maisha mazuri na familia zao Shunu kwa sababu ya viongozi wa serikali ya mtaa waliomaliza muda wao. Leo baadhi ya viongozi wa serikali ya mtaa, sisi nikideclare mimi nina imani yangu kwa dini yangu ni Muislamu, na vivyo hivyo hata kwa Mkristo. Tunapoutafuta ufalme wa mbingu ama kuitafuta pepo, ni lazima tutende matendo mema duniani ili mafikio yetu yakawe mazuri. Lakini unapotenda matendo maovu, mafikio yako jiandalie kufika kwenye mafikio yaliyo mabaya. Na ndiyo maana Farao na Firauni kila mmoja anamlaani leo, japo amekwisha tangulia mbele za haki. Leo kuna watu walikopa shilingi 200,000 Shunu kwa mahusiano mazuri. 200,000 zimebeba nyumba za watu zenye thamani ya milioni 10 mpaka 15. Na huna pa kwenda kwa sababu silaha yako ni mwenyekiti wa mtaa ambaye ndio kachukua nyumba yako. Huna pa kwenda kwa sababu mwenyekiti wa mtaa ndio silaha yako, kachukua mkeo. Unakwenda kwa mjumbe na mjumbe anachukua mkeo. Ni kipimo cha akili kwa watu wa Shunu. Twendeni kwenye uchaguzi wa ukombozi mpya baada ya mapito tuliyoyapitia miaka mitano. Kube, miaka hii watakapokupa ridhaa Yapo uliyoyafanya kipindi cha nyuma, anza kutembea na vilio vya wananchi waliodhulumiwa haki zao kinyume na utaratibu. Ukiwa mwenyekiti, una haki ya kurudisha baadhi ya mali za watu ambao wamedhulumiwa na serikali iliyomaliza muda wake. Ndugu zangu, hatukuja kufanya maigizo yanaumiza. Na hapa nataka nimalize majibu kabisa. Shusha tanga baharini, pandisha tanga, chombo kiende, safari ya watu wa Shunu ifike. Leo Kube anagombea kutokea chama cha ACT Wazalendo. Muungeni mkono awe mwenyekiti wenu wa mtaa. Tuna wagombea wawili kwenye mitaa miwili ya kata ya Nyahanga. Tunamzungumza Kube kwa sababu ndiye mwenyeji wa mtaa husika, lakini nina ndugu yangu Jerome. Yeye nitampa fursa sasa aseme machache na kisha nimkaribishe Kube aweze naye pia kusema machache. Lakini kabla sijawaita nataka nipeleke salamu. Na hizi salamu nazipeleka mikono salama. Nimeona na ndugu zetu wamekuja watu wa amani, japo wamechelewa. Mkutano wetu tumefanya bila ulinzi, ndio wanafika sasa. Maana yake pangetokea sintofahamu, sijui wangesema neno gani, labda wangesema tumefanya fujo. Lakini wamechelewa kuja kulinda mkutano wa mwenyekiti. Mwenyekiti wa serikali ajaye tarehe 27 Kube anakuwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo jeshi la polisi tulitamani kuwaona mapema hapa wawe sehemu ya usalama wa mkutano wetu, lakini ndio kwanza wanafika wakati mkutano unaenda mwishoni. Ila pia wametekeleza wajibu wao na tuwaombe waendelee mpaka tumalize mkutano.
Ndiye.
Ndugu zangu, sifa za mwenyekiti wa mtaa mnazijua. Leo kuna mikopo ya halmashauri ameigusia katibu wangu wa jimbo, lakini nataka nikwambie katibu wa jimbo, serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watu wenye makundi wenye mahitaji ama makundi maalum, wametenga fedha ambayo wenye viti wa mitaa wanatakiwa waifuatilie kuihoji. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii imetenga jumla ya fedha bilioni 18.5 kwa ajili ya makundi matatu: kundi la baba na mama lishe, kundi la bodaboda kwa maana ya wale waendesha bajaji na guta, lakini na kundi la wamachinga. Na wameainisha vigezo. Wenye viti wa serikali waliomaliza muda hawajasema, wala madiwani hawajawaambieni. Mchagueni Kube akasema. Wameainisha vigezo, awe ni Mtanzania kuanzia miaka 18 na asiyezidi miaka 74. Mikopo yao inaanzia miezi 3 mpaka miaka 2 kwa maana ya miezi 24, na riba yake ni 7%. Isipokuwa mwenyekiti wako wa mtaa anatakiwa akutambulishe kwa afisa maendeleo, unafanya shughuli gani kwenye mtaa. Akisha kutambulisha, unasajiliwa kwenye kitambulisho rasmi cha kidigitali ambacho kinaitwa WBN MIS, ili uweze kunufaika na mkopo husika. Na mkopo huu sio wa kikundi, ni wa mtu mmoja mmoja. Unapewa fedha kulingana na biashara unayokwenda kuifanya. Fedha imetengwa bilioni 18.5 kwa ajili ya hayo makundi. Lakini nina mashaka kama wenye viti waliomaliza muda hawajavikopa, nina mashaka kama madiwani hawajakopa, kwa sababu hawajaitisha mikutano ya wananchi kuwaeleza fursa iliyoko serikalini. Ukiwa mwenyekiti, nenda ukalisimamie hilo, wananchi wapate mikopo. Na wameainisha machinga, maana yake mpaka mwenye kibanda hiki ni machinga, anayeuza nyanya ni machinga, kwa mujibu wa taratibu. Bodaboda pamoja na guta na bajaji ni wanufaika wa mikopo hii. Ndugu zangu, tarehe 27 tunakwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mimi sina mashaka na watu wa Hongwa, sina mashaka na watu wa kata ya Nyahanga, sina mashaka na watu wa Shunu. Nendeni mkachague mwenyekiti atakayekuwa yuko tayari kusimama na nyinyi muda na wakati wote kwenye mapambano, kwenye mambo mazuri, kwenye madhila, kwenye majanga, kwenye lolote litakalohitajika. Kube atakuwa na nyinyi bega kwa bega. Amegusia hapa msemaji mmoja, katibu wangu wa mkoa. Mimi bahati nzuri sio mkazi wa Shunu, Ila nina kibanda changu Hongwa chini hapo. Ukivuka tu bonde la mchanga, nina kibanda changu hapo. Hapo nina kibanda changu kwenye bonde la mchicha lile, ukirudi hapa tu nyuma kuna watu wanaishi hapo. Kwa hiyo mimi pia ni sehemu ya wanufaika wa mwenyekiti bora wa mtaa atakayekuja. Leo wamejipa miaka 5 ya kupora uchaguzi na kunyima haki za watu. Miaka 5 imepita, Watanzania wa Shunu wote mmefika kuwa katika hali mbaya kuliko mimi ninayezungumza. Kuna watu walikuwa wanafanya shughuli zao Shunu. Kuna watu walikuwa wanaendesha maisha yao Shunu, leo wamekimbia kwa sababu ya madhila ya uongozi uliomaliza muda wake wa serikali ya mtaa miaka 5 iliyopita, uliowekwa kwa nguvu ya dola. Ndugu zangu, chagua Kube afanye pale alipoishia ndani ya miaka 5, alete jambo jipya. Na sisi kama chama tutamsukuma kwa kushirikiana na nyinyi, lakini tutamtaka awe anafanya mikutano ya mara kwa mara kwa mujibu wa kanuni za serikali ya mtaa, ili aweze kuwapa taarifa ya serikali ya mapato na matumizi. Nina mwenyekiti wangu mtarajiwa wa kijiji cha Igungwa, nina mwenyekiti wangu mtarajiwa wa kijiji cha Isagehe, nina mwenyekiti wangu mtarajiwa wa mtaa wa Mtakuja, nina mwenyekiti wangu mtarajiwa mtaa wa Nguru kata ya Ngogwa, nina mwenyekiti wangu mtarajiwa wa mtaa wa Sokola kata ya Majengo, nina mwenyekiti wangu mtarajiwa mtaa wa Sango kata ya Nyasubi. Ukizitazama sura hizi kwa namna zilivyo, kuna mtendaji gani ambaye anaweza akazipiga chenga? Sijajaza Kube hapo, bulldozer sijamleta, hawa tu kwanza. Ukiwatazama tu yani kwa ule muonekano. Sasa tunaomba mtuunge mkono ili tuweze kuleta mabadiliko na chachu ya maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Kahama. Naomba mkakae.
Kisema tushuti, tuna shoot kwenye point. Ingia YouTube upate vitu konki, michezo, comedy, habari na burudani. Poa TV. Sauti ya wote.